I want to ask you, even those who ordain women
Nataka nikuulize, hata wale ambao wanawapaka mafuta wanawake wakawe maaskofu, swali moja kwako, ni maandiko gani mnatumia mkapate kuwapaka mafuta wanawake wakawe wachungaji ama kuwa ni askofu?
to become bishop, one question for you. Which scripture do you use to ordain a woman to become a pastor or a bishop? When the Bible says a bishop then
Wakati maandiko inasema kwamba naye askofu basi
must be a husband of one wife.
lazima awe mume wa mke mmoja, awe mume,
A husband, meaning should become a man,
manake anastahili kuwa mwanamume, sio mwanamke.
not a woman. But today, we have Pastor Judy, Pastor Ann, and Bishop Nyabura.
Lakini siku ya leo askofu, hata Pastor Judy, hata Pastor Ann pia,
Which scripture did you use to ordain women?
maandiko gani mlitumia kuwapatia kazi hizo?
Because in the whole of the scripture,
Kwa sababu katika maandiko nzima
we have no bishop like a woman.
hatuna askofu ambaye ni mwanamke.
For God is not the author of confusion,
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani.
but of peace, as in all churches of the saints.
Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Number one, God is a God of order.
Cha kwanza, Mungu ni Mungu wa mpangilio.
But today churches is full of disorder.
Lakini siku ya leo makanisa yamejaa machafuko, kuchanganyikiwa.
God, Paul say, as in all churches of the saints,
Paulo anasema kama vile ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu, wanawake na wanyamaze katika makanisa,
let your women keep silent in the churches, for it is not permitted them to speak,
maana hawana ruhusa ya kunena.
but they are commanded to be under obedience as the law say. By which authority do you allow a woman to teach?
Na kwa mamlaka gani tunaruhusu mwanamke kufundisha?
By which authority do you ordain a woman to become a bishop?
Kwa mamlaka gani?
This word is above archbishop,
Yupi mkuu? Neno hili liko juu ya nani askofu, liko juu ya askofu,
is above bishop, is above every prophet and every man.
iko juu ya kila mtu, hata nabii.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho maandiko inasema, na hii si Paulo ndiye anasema.
And this is not Paul saying. He say, as the law says, let your women keep silent in the churches, for it is not permitted to them to speak.
Anasema kama vile Torati inavyosema, wake wenu na wakatulie katika makanisa, maana hawajaruhusiwa kunena,
But they are commanded to be under obedience,
bali watii
as also the law say.
kama vile Torati inavyosema.
Commanded by who?
Wanaamrishwa na nani?
By as the law says.
Kama vile sheria inavyosema.
Did Jesus break that protocol?
Je, Yesu alivunja sheria hiyo?
You have 12 disciples.
Alikuwa na wanafunzi 12, wote walikuwa wanaume.
They were all men. Paul did not break that protocol.
Paulo naye pia hakuvunja sheria.